Naam jamani, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Shika hicho shika hicho.
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwakaribisha waandishi na wale ambao wasiokuwa waandishi wote ambao mmefika katika presi hii salama na tumekutana hapa. Hizi ni shamra shamra kama kawaida yetu Coconut FM. Kila mwaka tunafanya mashindano yetu ya Coco Sport Cup ambao kwa mwaka huu ni msimu wa 8. Jina langu naitwa Abdi Kasim Abdi, ni mkuu wa vipindi wa Coconut FM, lakini pia ni mratibu mkuu wa Coco Sport Cup ya mwaka 2023.
Anakukaribisha
Na pembeni yangu hapa ninaye Amina Mchezo ambaye kwa mwaka huu mwaka 2023 ni mwenyekiti wa Coco Sport Cup. Huwa tunapokezana vijiti. Nafahamu mwaka juzi alikuwa nani, mwaka jana nikawa mimi, mwaka huu amekuwa Amina binti Mchezo, na yeye mwaka jana alikuwa katibu, nafikiri mwaka huu ameshika nafasi ya mwenyekiti. Lakini pia tunaye mgeni kutoka TV3 ambayo inarushwa kwenye kingamuzi cha Star Times. Hawa ni mapatna wetu, ni ndugu zetu kutokea Dar es Salaam. Anaitwa Skawa Junior, ni mkuu wa vipindi wa TV3 Skawa Junior. Moja kwa moja nitumie fursa hii, mimi leo nitakuwa sio mzungumzaji sana, kumkaribisha mwenyekiti wa mashindano haya ya Coco Sport Cup ya mwaka 2023 Amina binti Mchezo. Karibu sana.
Asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Habari za asubuhi.
Mchana.
Habari za mchana. Kama nilivyotambulishwa, si vibaya nikarudia. Naitwa Amina Mchezo. Kwa mwaka huu 2023 ambao ni msimu wa 8 wa michuano ya Coco Sport Ndondo Cup, mimi ni mwenyekiti baada ya kupitishwa na kikao ambacho kimekaa katika kamati iliyopita. Kwa hiyo pia niseme nimepokea na nimeshukuru, lakini sio kwamba labda nitakuwa ni mwenyekiti nipo peke yangu, nipo na kamati ama wajumbe wenzangu wengi sana. Kwa hiyo naamini kwa ushirikiano tutasaidiana katika hili. Kwa hiyo lengo kuu la leo hapa, program manager ameweza kugusia, lakini ni jambo ambalo tunalizungumza ni mwanzo ambao tunauanza wa michuano yetu ya Coco Sport Cup, na mara hii iko tofauti, na ndio maana tukaanza mwanzo huu ambao mnauona hapa. Utofauti wake mkubwa zaidi ni kuhusiana na michuano hii kuonyeshwa live kupitia kingamuzi cha Star Times ambayo channel ya TV3 tutakuwa nao pamoja bega kwa bega, na ndio ambao wadau wetu wakubwa ama wadhamini wetu wakuu wapo hapa, na pembeni yangu kama mnavyomuona ndiye ambaye anahusika zaidi. Tutakuwa sambamba kwenye michuano hii, naye ndiye ataleta utaratibu mzima wa namna ya urushaji wa matangazo haya ya michuano yetu, kile kiwanja ambacho tumekiweka kwenda kurusha haya matangazo. Kwa hiyo tumewaitisha waandishi wa habari kwanza, tunataka wadau wetu wafahamu hilo, kama wana michezo, watu wa taasisi mbalimbali waweze kufahamu kwamba michuano hii itarushwa huko TV3. Lakini jingine zaidi ni kuwafahamisha namna michuano yetu itakavyokuwa, itakapoenda kiutaratibu zaidi, na utaratibu wake hivi sasa tayari mchakato umeanza. Na kuanza kwa mchakato huwa tunaanza namna ya matangazo kuhusiana na uchukuaji wa fomu pamoja na urejeshaji wa fomu. Kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu Coconut FM, basi watakuwa wanafahamu kwamba watu tayari wameshaanza mchakato wa uchukuaji wa fomu, na uchukuaji wa fomu unaanzia mapema kabisa kabla ya kupangwa mambo mengine. Baada ya hapo, kikubwa tunachokifanya ni kukutana pia na wadau wetu wale ambao wamechukua fomu pamoja na viongozi wetu waweze kupata utaratibu mzima. Lakini michuano hii ambayo huwa tunaifanya kila mwaka, hivi sasa tuna takriban miaka kadhaa imekuwa ikijirudia kwamba timu 32 ndizo ambazo huwa tunaondoka nazo mpaka fainali.
Kwa hiyo michuano ya timu 32 ambazo tuko nazo ni timu nyingi sana, kwa sababu tumeanza na timu nyingi, lakini tukasema pia tupunguze, ila timu 32 pia sio kidogo, ni timu nyingi. Kwa hiyo upinzani unakuwa ni mkubwa sana. Naamini kwa wale ambao wanafuatilia wanajua namna gani ilivyo ligi yetu ya Coconut FM, ushindani ni mkubwa na kila mmoja anahitaji kuingia kwenye mashindano haya kwa sababu wanapata mambo mengi sana, ikiwemo kwanza mbali ya kupata kombe na fedha taslim, lakini pia fursa anazozipata Coconut FM ni kubwa sana, huwa haijawahi kutokea. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea na wadau wetu mpaka hii leo. Na tokea tumeanzisha haya mashindano, basi mpaka hivi sasa msimu wa 8 hakuna mwaka ambao tumesita, kwa sababu tunaamini wadau wetu wanatuthamini sana, na ndio maana tukitangaza wanakuja kuchukua fomu, kwa sababu hatuwezi kufanya haya mashindano bila ya timu. Kwa hiyo tunafanya kwa sababu timu bado zinatusupport na sisi tunawasupport sana. Lakini ni wakumbushe tu kwamba mwaka huu, kila mwaka huwa tuna slogan yetu ambayo tunaizungumza. Tumekuelewa. Zimepita slogan nyingi sana ambazo huwa tunazitumia kupitia mashindano haya. Lakini kwa mwaka huu tumetumia slogan ambayo inaitwa Stuka Arbab. Tunafahamu Wazanzibari wengi tunalitumia jina la Arbab. Kwa hiyo tukitumia jina hili huwa tunakumbushana. Kwa hiyo kama ulikuwa hujashtuka, basi tunataka Arbabu astuke hapo popote pale alipo, anaposikia tu haya matangazo, basi tunataka lazima ashtuke ili aweze kuungana na sisi. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba mbali ya mengi ambayo tutazungumza, lakini pia tuna fursa ya kipekee kwamba mabingwa wetu wa mwaka jana, niwaambie tu kwamba ilikuwa ni Confidence. Kwa hiyo leo pia watapata nafasi ya kukabidhi kombe ambalo huwa tunawapa na wanakaa nalo kwa muda, na tunashukuru kwamba hakukuwa na mivutano yoyote, kwa sababu yawezekana kwamba kuna wakati mtu mnavutana, turejesheni turejesheni, lakini tunashukuru Confidence wametuelewa sana. Kwa hiyo tupo nao na watarudisha kombe baadaye. Lakini kwa kumalizia, kabla ya kumpisha mwenzangu Skawa Junior ili aweze kuelezea namna ya utaratibu, mimi nipende kutoa fursa kwa wale wote ambao wanataka kutusupport, wakiwemo wadhamini, wadau. Mashindano haya ni makubwa sana, fedha ni nyingi ambazo zinatolewa, lakini pia kuna gharama za uendeshaji. Kwa hiyo kama Coconut sisi ni chombo cha radio. Sasa kama chombo cha radio tuna fursa pia ya kutangaza biashara yako, ya kutangaza matangazo yako, bidhaa yako yoyote ile. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wetu waweze kuungana na sisi ili kuweza kuibua vipaji zaidi kwa vijana, kwa sababu michuano yetu tunaenda kuonyesha fursa kwa kijana ambaye yuko chini haonekani. Ni mashindano ya mitaani, michezo ya ligi nyingi, timu nyingi ambazo zinashiriki humu, vilabu vingi ni vile vya mitaani ambavyo bado wengine hawajajulikana kabisa. Kwa hiyo anapoenda kuonekana kupitia TV3, kusikika Coconut FM, anapata fursa kubwa sana. Kwa hiyo anapopata fursa, na sisi tunapata nguvu tukiona wadau sasa wanatusupport kuendesha haya mashindano. Kwa hiyo hilo nilikuwa naliomba sana kupitia vyombo vya habari. Basi kwa yule mdau wetu ambaye anatutegea sikio lakini pia anatuangalia hivi sasa, tunamkaribisha, hata bidhaa yake iwe ndogo kiasi gani, kwetu sisi pia ni kubwa. Kwa hiyo tunamkaribisha aje kuungana na sisi katika kutoa mchango wake wowote ule alionao, sababu kuna mahitaji makubwa sana, kuna jezi, kuna maji, kuna nini, vitu vingi sana, mipira, fedha taslim. Kwa hiyo chochote ambacho anajaliwa kwamba mimi nahitaji kusapoti katika pahala fulani, basi anakaribishwa. Mimi niseme asante. Nimpishe program manager wa TV3 Skawa Junior aweze kuzungumza na kikubwa zaidi kuhusiana na utaratibu ambao tutatumia katika urushaji wa matangazo haya katika kipindi chote cha miezi miwili ambayo tutakuwa pamoja kwenye michuano ya Coco Sports Cup. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Niweke sawa hapo kabla Skawa hajafika. Mwenyekiti amezungumza michuano yetu itachukua takribani miezi miwili, Ni kweli itachukua takriban miezi miwili, lakini tunatambua sheria za nchi yetu, lakini pia sheria za mpira ndani ya nchi yetu ZFA. Kwa hiyo ligi yetu itaanza mara baada ya kuisha ligi yetu kuu ya Zanzibar, lakini pia itaisha kabla ya kuanza ligi yetu ya Zanzibar, kwa sababu tunatambua na tunathamini.
Mimi nina mifano baada ya michuano ya raundi ya kwanza ya michuano ya ligi daraja ya kwanza kanda hapa Zanzibar, kwa kanda hii ya Unguja, kuna kijana ambaye alikuwa approached na timu kutoka Kenya. Kama kuna wachambuzi wa michezo hapo wanafuatilia michezo kwa undani zaidi, watakubaliana na mimi kuhusiana na hili swala. Hiyo yote ni kwa sababu ya thamani ambayo TV3 iliamua kutoa kwenye timu au kwenye ligi ambazo zilikuwa hazipewi kipaumbele na media nyingine. Hivyo basi, kama TV3 bado tunaendeleza moto wetu ule ule. Lengo letu kubwa ni kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima la kugawa ajira kwa vijana. Tunafahamu ombwe kubwa la ajira lilivyokuwa changamoto katika nchi yetu. Sekta ziko nyingi, lakini changamoto pia ziko nyingi. Kwa hiyo ambacho tunakifanya sisi TV3 ni kuweza kuonyesha namna gani ambavyo vijana hawa ambao wana vipaji vyao vinathaminiwa. Na ndio maana tumeamua kukutana au kuungana na wenzetu wa Coconut ili kuweza kutoa thamani. Wamezungumza hapa, huu ni msimu wa 8, lakini misimu yote hiyo walikuwa hawapewi thamani. Thamani inayozungumzia ni thamani ya kumfanya kijana yule atambulike. Inawezekana mtaani kwao wanamfahamu, ana kipaji kizuri, anafanya vizuri, lakini anaishia pale pale. TV inamfanya kijana aweze kusogea zaidi na zaidi. Watu wanasajiliwa, wanaenda ligi kubwa kwa sababu tu wameonekana kutoka huku chini. Mwezi wa 11 tuliingia rasmi Zanzibar. Tulikuwa na msemo wetu kwamba tumehamia Zanzibar. Ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana. Lengo letu kubwa ilikuwa ni kuleta mapinduzi katika tasnia nzima ya kuonesha mpira Zanzibar. Na kwa namna moja ama nyingine, zaidi ya 50% tulifanikiwa kuleta mapinduzi hayo. Tumeshuhudia namna ambavyo timu zimefaidika, sio kwa kipato, ila zimefaidika kwa watu wake au ligi yao kuzungumzwa zaidi. Next time, kumbukeni tuliingia katikati ya msimu. Msimu unaokuja ni dhahiri shahiri kabisa kwamba inawezekana ligi daraja ya kwanza Zanzibar ikapata wadhamini wakubwa zaidi, kwa sababu kuna thamani TV3 iliweka ya kuonyesha ile ligi. Hiyo ndo thamani ambayo naizungumzia. Lakini ukiachia mbali hapo, sisi hatuonyeshi mpira peke yake. Bado tunatambua mchezaji wa 12 uwanjani, ambaye mchezaji wa 12 uwanjani ni mshabiki. Tunatambua thamani yake, tunatambua nguvu yake, tunatambua kwamba yeye ana uwezo wa kufanya timu yake ikaweza kushinda hata kama morali yao ilikuwa ndogo, lakini mshabiki ana uwezo akafanya morali ya wachezaji ikawa kubwa. Mpaka leo tunazungumza hapa, Confidence amefanya vizuri. Inawezekana nyuma ya Confidence hatujui kuna nani, lakini naamini kuna mashabiki wengi sana ambao wako nyuma ya Confidence, wanawasupport wachezaji, wanawasupport wa viongozi wa timu mpaka wamefikia hapo ambapo wamefika na kuwa mabingwa. Sisi hatuendi tu uwanjani, tunazifata timu maskani kwao. Tupate historia ya mchezaji ambao kwa mfano Confidence wanaamini kwamba huyu mchezaji ndio mchezaji bingwa au mchezaji kiraka kwao. Tupate historia yake kidogo, tutengeneze profile ya huyo mchezaji. Faida mojawapo ya profile ya mchezaji, yeye mwenyewe anajiuza, kwa maana anatafuta ile profile yake ikienda au ikipostiwa au ikionyeshwa kwenye TV, watu wanamfahamu mchezaji fulani, mchezaji gani, ametokea wapi, amecheza timu gani. Kuna wachezaji ambao wamecheza mpaka nje ya Tanzania lakini hatuwafahamu. Wapo kwenye hizi ligi au kwenye hii michuano ambayo tunacheza, lakini hatuwafahamu. Inawezekana ana uwezo mkubwa ila hajapata hiyo nafasi ya kuonyesha huo uwezo wake. Kwa hiyo tukaamua kuonyesha hiyo ligi na tuonyesha kwa uwezo mkubwa sana kwa kushirikiana na ZFF, tukaimaliza. Na uzuri bado tunaendelea. Kuna fainali inakuja ya ligi daraja la kwanza ambayo itakutanisha bingwa wa kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Niwaahidi tu pia TV3 tupo na tutaionyesha hiyo fainali. Hayo yote ni mapinduzi, lakini vile vile ni fursa ambazo tunazitoa kwa vijana, kwa wadau, kwa serikali na kwa watu wengine, hadi mama lishe, wafanyabiashara wadogo wadogo. Kupitia hiyo michuano kuna faida ambayo kwa namna moja ama nyingine wanaipata. Nimeanzia mbali kidogo ili kwa wale ambao walikuwa wafahamu kidogo TV3 namna ambavyo imefanya kazi. Baada ya kumaliza ligi daraja la kwanza Zanzibar, tukaingia kwenye championship Tanzania bara. Imemalizika Jumamosi iliyopita. Sasa hivi wameingia kwenye playoff. Na hizo mechi zote za playoff tutazionyesha pia. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa watu ambao unatamani kuangalia vitu vyote hivyo, unashauriwa kuwa na kisimbuzi cha Star Times. Kuna burudani za michezo nyingi sana ambazo kwa namna moja ama nyingine utaburudika, lakini pia utajifunza kwenye vitu vingi. Kuna vipindi vizuri pia TV3, utajifunza uandaaji wa vipindi, utajifunza namna gani ambavyo unatakiwa kuwa wachambuzi, kuwa mchambuzi bora na vitu vingine vingi. Zote hizo ni fursa ambazo tunazitoa kwa vijana. Lakini hatuishii hapo. Wakati tumefika Zanzibar kuonyesha michuano yote hiyo, kuna vijana ambao tulikuwa tunashirikiana nao hapa Zanzibar kwenye swala zima la uchambuzi, kwenye swala zima la kushika kamera, kwenye swala zima la matangazo ya aina yote yale. Hiyo yote ni fursa ambayo TV3 inatoa kwa upande wa wakazi wa eneo husika. Baada ya kuyazungumza hayo yote, nimezungumza hivi ili uelewe kwa nini.